Wapendwa kanisa la Mungu na mwili wa Kristo kwa ujumla, leo tumebarikiwa kuwa na Baba Askofu Kigava ambaye amekuwa kiongozi wa CPCT kutokea wilaya ya Momba. CPCT ni umoja wa makanisa ya Kipentekoste na ni baba yetu askofu ambaye anaujua Upentekoste kwa miaka mingi ya uokovu toka miaka 91. Tumepata bahati ya kuwa naye leo ili atupe neno la mwaka huu 2024 au neno la kujenga mwili wa Kristo kwa mwaka huu. Baba Askofu Kigava, kwa heshima kabisa nikukaribishe, karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Na mimi nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametupa neema tena ya kuingia mwaka mpya huu wa 2024.
Ndiyo.
Ni jambo la kushukuru kwa sababu naweza ukaona wengi wenzetu ambao tulikuwa nao mwaka uliopita kwa sasa hatunao tena, wameondoka. Lakini sisi Mungu ametupa nafasi nyingine tena kwa ajili ya kumtumikia. Kitu ambacho ninaweza kuzungumza hasa kwa kanisa kwa wakati huu, ningependa wana wa Mungu mahali popote watambue kwamba tunakaa nyakati za mwisho.
Yes. Yes.
Kwa dalili, kwa ishara, tukifuata maandiko, vigezo vyote, dalili zote ambazo Kristo alizisema katika maandiko tunaona ni kama zimetimia zote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wosia wangu, hasa ushauri wangu kwa watu wote, kwa watumishi wa Mungu, wachungaji, hebu tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii.
Yes.
Tufanye kama hatutafanya tena.
Ndio.
Agizo kuu la Bwana Yesu sisi ni kuihubiri Injili.
Amina.
Hakika Injili bado haijahubiriwa vile tunavyo mijini Injili imehubiriwa kwa sehemu kubwa, lakini bado vijijini kuna vijiji ambavyo watu hawajui kabisa, hawamjui Kristo, hawajui wokovu ni nini.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hebu tujikite.
Yes.
Ushauri wangu hasa kwa viongozi wa kiroho, maaskofu, wachungaji, hebu tujikite, tusibaki tu mijini.
Ndiyo. Yes.
Tuwe na mikakati na mipango ya kuwafikia ndugu zetu vijijini.
Ndiyo.
Tuwahubiri watu kabla giza halijafungwa. Na zaidi hasa kwa wale watu ambao tayari wamemjua Kristo, kuishi maisha ya utakatifu, waishi maisha ya kumpendeza Mungu, waifanye kazi, watambue wajibu wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Kristo anapotuita kila mmoja anakuwa na kazi ya kufanya.
Ndiyo.
Hatukuitwa katika wokovu tukae tu. Kila mtu ana kitu cha kufanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vyema kuelewa ni eneo gani uliloitiwa na uweze kuwajibika katika eneo, katika nafasi ile ambayo Mungu amekupa.
Yes.
Kila mtu ana neema yake.
Baba Kigava, unaweza ukatukumbusha radha ya Upentekoste miaka hiyo ya 90 wakati nyie mnaokoka? Upentekoste ulikuwa namna gani?
Mimi niseme nimeokoka mwezi wa 4 mwaka 79.
Haleluya.
Sikumbuki vizuri tarehe, lakini ule mwezi wa 4 mwaka 1979 mimi ndipo nilipokutana na Kristo nikiwa katika jiji la Dar es Salaam.
Ndiyo. Amina.
Nimeishi pale Dar es Salaam miaka 10. Kwa hiyo mwaka 79 nilikuwa Dar es Salaam. Hapo ndipo nilipopata neema ya kukutana na watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Wakanihubiri habari za wokovu, nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa Mluteri.
Ndiyo.
Nimesoma shule za misheni za Kilutheri.
Ndiyo.
Nimefundishwa neno la Mungu shuleni. Kwa hiyo mwaka 79 nilipokutana na watumishi wa Mungu, hakika niliona kwamba kile ambacho nilikuwa nakijua, sikuwa najua chochote kuhusu wokovu.
Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya kujua, hasa kwa kusoma Biblia, kwa kusoma maandiko, nikathibitisha kabisa kwamba nilikuwa sina weledi kumhusu Kristo mwenyewe, ni nani alikuja kufanya nini na wokovu ni nini.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Basi kuanzia hapo mwaka 79 namshukuru Mungu ndipo nilipoipata neema hii. Na baada ya hapo niliendelea kuukulia wokovu.
Ndiyo.
Niliokokea katika kanisa langu zuri la TAG, japo kwa siku ninakotumika sasa hivi, lakini nimepokea TAG.
Ndiyo. Yes.
Wakati ule nimeendelea kujifunza neno la Mungu kwa miaka mingi mpaka nilipofika mahali nikaanza kuwa kiongozi.
Ndiyo.
Sasa miaka hiyo ya 90, unapozungumzia miaka ya 90 au 80, mwishoni mwishoni huku Nilianza kuwa kiongozi kanisani, nilikuwa kiongozi wa idara ya vijana, nimekuwa kiongozi kwenye kwaya, nilikuwa mwalimu, nilikuwa katibu kwenye kwaya.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Chini ya baba yangu Askofu Obedi Hezron Sicheme.
Ndiyo.
Baada ya kuhamia Tunduma kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya wakati huo nimepita ngazi mbalimbali. Nafasi ya uongozi ambayo nilitumikia kwa mara ya kwanza nilikuwa ni mwenyekiti wa idara ya vijana wa jimbo la Mbozi, Evangelist Assemblies of God.
Ndiyo. Sawa.
Hata hii CGM iliyoko sasa idara ya vijana, niseme hapa Tunduma sisi ndio tulioanzisha hata kuunda hili jina la CGM.
Yes.
Nilikuwa mimi, John na aliyekuwa katibu mkuu wakati huo marehemu mchungaji Kilasi wa Iringa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulikaa tuka propose tukishirikiana na Rioba, mtumishi wa Mungu Rioba, propose jina hili la CGM.
Ndiyo. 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 Baba Kigava, tupo kwenye lango la nchi.
Ndiyo.
Tunduma ni lango.
Ndiyo.
Unashauri nini kwa kanisa hasa kwa upande wa Tunduma kuwajibika kulinda lango letu la nchi yetu kwa upande huu wa huko?
Ninachoweza kushauri mimi ni kweli hasa katika mji wa Tunduma.
Ndiyo.
Nije kwa watumishi wa Mungu, wachungaji. Sisi tunatazamwa.
Ndiyo.
Na sisi ndipo mahali ambapo kanisa linaanzia kwa wachungaji. Ningeomba wachungaji tuache tofauti.
Amen.
Tujue kabisa wito wetu, Kristo hakuja na dhehebu.
Amina.
Kristo ameleta wokovu.
Amen.
Wachungaji tushikamane pamoja ili watu wamuone Kristo tunayemhubiri.
Amina.
Wachungaji tupendane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Mji wa Tunduma huu una vimadhehebu, tuache ule udini, kila mtu amekaa na kioski chake. Samahani kwa neno hili sio zuri sana. Yaani wachungaji wanaona kwamba kanisa lilonalo ni kama mali yake, ni mahali pake, yupo pale kwa maslahi yake. Lakini tuelewe Mungu ametuita katika mji wa Tunduma.
Ndiyo.
Tuihubiri injili ya kweli.
Amina.
Tuihubiri injili ya upendo.
Yes.
Watu watakapoona upendo, wachungaji tunashikamana, wachungaji tunakuwa pamoja.
Ndiyo.
Kama tulivyofanya mkutano wa CPCT mwaka jana.
Ndiyo.
Tukashirikiana wachungaji pamoja, tukafanya mkutano mkubwa. Tuendelee kufanya hivyo, kushirikiana.
Amen, amen.